Serikali imesema itahakikisha inatatua kero zinazowakabili walimu ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi katika mazingira bora, na kwamba haitawafumbia macho wakurugenzi, maafisa elimu na wakuu wa idara watakaoshindwa kutekeleza wajibu wao na kuwa chanzo cha walimu kutotekeleza majukumu yao kama inavyowapasa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya mtaala ulioboreshwa na uimarishaji wa stadi za KKK awamu ya pili kwa walimu wa shule za msingi darasa la tatu na la nne za mkoa wa Kilimanjaro yaliyofanyika katika chuo cha ualimu Marangu wilayani Moshi.
Kuna watu ni miungo watu kwenye halmashauri huko wanaitwa maafisa utumishi, ni miungu watu, hawataki kukutana na mtu. Kila mtu anataka amlambelambe, ambembeleze, ndiyo ampe huduma anayetakiwa kumpa. Jamani, sisi tunafahamu, na mimi nasema kama wizara hii kweli mimi ndiyo waziri wake, kwa kweli hawana nafasi.
Mratibu wa mafunzo hayo Gladys Masiole amesema jumla ya walimu 583 kutoka wilaya za mkoa wa Kilimanjaro watapata mafunzo hayo ambayo atawajengea umahiri wa kufundisha wanafunzi mbinu za kuandika, kusoma na kuhesabu zitakazowajengea misingi mizuri wapate maendeleo katika maisha yao. Baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wamesema itakuwa chachu katika kuwajengea ujasiri na kuwa kichocheo cha kufundisha kwa usahihi na ubora zaidi, na kuiomba serikali kufanya zoezi hilo liweze kuwa endelevu.
Kule awali darasa la kwanza na la pili walikuwa wanamjengea mtoto stadi za KKK, walikuwa wanamdevelop wanampa, lakini sasa hivi katika haya masomo ya darasa la tatu na la nne wanahitaji kuziendeleza, kuzikuza.
Baada ya hizi changamoto kuonekana na kufanyiwa kazi inavyotakiwa, na sasa hivi tuko kwenye semina, ni moja ya mbinu ambazo zinahitajika kuondoa hizo changamoto zilizokuwepo.
Mafunzo yana manufaa kwetu kwa sababu yataenda kuboresha elimu kwa darasa la tatu na la nne, kwa maana ataongeza ubora wa wanafunzi kuweza kufanya vizuri zaidi, na hasa kuzingatia zile KK tatu, yani kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.